Aibu.
Yaani ulihama mtaani.
Nimehama mtaani aibu kwa sababu nishajisifu. Ndugu mtangazaji, wewe niache mimi nitalia.
Pole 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 sana.
Ndugu mtangazaji, bora nisingesema nimfuatilie kuliko na nilichokutana nacho. Ni mazito. Hajai kunigusa wala hajai kuniambia ni kuhusu mambo ya mapenzi, hajai kusema kwa kusema ukweli. Mimi nikasema labda bado ananiona, labda mimi huruma mdogo mdogo nikuwekwe kidogo. Lakini siku zinavyozidi kwenda, huduma vile zinavyozidi kuendelea, nikaanza mwenyewe kujibebisha sasa. Sasa inakuwaje tena mpenzi, hata mpenzi wangu jamani hata asiniguse guse. Mimi ndo nakosa na mfosi fosi, na gusa gusa, mara nimemchezea kidevu, mara nimemchumba vitunusi chunusi, mara nini. Lakini ule baba namuona yani ana hata yani ile amsha amsha kusema labda mpenzi wangu kanishika au nini, hakuna. Nikaingia kwenye picha. Ndugu mtangazaji, nilichokutana nacho huko sio ya kusimulia.
Maumivu makali.
Yaani sio ya kuongea. Yaani sio ya kuongea. Sijui hata niongeeje. Sijui nisemeje kwa kusema ukweli. Ndugu mtangazaji, kumbe yule mwanamume anafanya, yani mimi sielewi.
Vipi anafanyaje?
Ya, lakini sasa tatizo ni hilo kwenye hayo mapenzi yenyewe ya kuimarisha hayo mapenzi, kwamba nikisema mimi ni mpenzi wangu, alikuwa kwa kusema kweli ndugu mtangazaji hanionyeshi cha salama. Lakini kwa yeye nikashangaa, mbona kila nikimfanyia mapenzi hata kumtega tega mbona hategeki? Ana matatizo gani? Hapo ndugu mtangazaji ndo nilipoanza sasa kustua, kwanza kumfuatilia mpenzi wangu. Bidi tena ashuke, awe mpole, aanze kuniomba msamaha, aanze kulia, samahani, usinitangazie kwa watu, usinitolee siri yangu kwa watu, na kuomba mimi nilikupenda ndio, lakini ndio hivyo, na kuomba. Unaona?
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, kama kawaida kazi yetu kubwa ni kusogezea matukio mbalimbali, na siku ya leo tupo na dada yetu bwana, ana mkasa mzito mzito hataweza kusahau katika maisha yake. Baada tu ya kunisimulia nikaona isiwe kesi, kwa nini nisiulete watazamaji waweze kusikiliza, lakini pia waweze kutoa mchango wao. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa tu maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza na utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata update zote mikasa mbalimbali kutoka kwa watu na jamii ambayo inatuzunguka. Mambo vipi?
Mambo poa ndugu mtangazaji.
Kwema?
Kwema.
Unaendeleaje?
Sijambo, sijui wewe uko kutokako.
Niko poa. Hongera sana kwa kupendeza.
Haya, asante, nashukuru.
Okay, baada ya kunisimulia mkasa wako ambao uliwahi kukutana nao, nikaona isiwe kesi tuweze kufanya hivi ili watazamaji waweze kukuangalia na pia kushuhudia kile kitu ambacho ulikutana nacho, ilikuwaje kwaje, lakini pia tuambie kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Sawa. Kwa jina naitwa Halima. Ni mkazi wa hapa Dar es Salaam. Kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, na pia na ndugu watazamaji wanaoniangalia, mkasa wangu ulianzia kwamba nilikuwa binti mdogo na miaka 19. Kipindi hicho ni bado na yani bado sijamaliza masomo, nilikuwa nipo sekondari. Lakini si unajua wasichana tena katika kuhangaika hangaika ujana mwingi, kuna mchumba nilimpata, yani mpenzi. Tulipendana na mimi nikampenda. Basi ndo safari yetu ya hii historia hapo ndo ilipoanzia.
Ndio ilipoanzia ukajikuta umeangukia kwenye ile mikono ambayo hutaweza kuisahau,
Sana sana. Ni kwa sababu yani hata nikifikiria nikiwaza roho inaniuma sana. Yani sana najikaza, lakini nitafanyeje? Itabidi nihadisie kila mtu ajue na aelewe nimepitia mikasa gani hapo nilipokuwa binti mdogo.
na watu waweze kufahamu kile kitu ambacho kimeweza kutokea, kwamba hiki kitu bwana kipo na kinaendelea kuwepo, wajue wafanye nini.
Yani jamii ielewe, wakutana vitu kama hivyo wafanyeje, waepukane vipi, wachukue maamuzi gani, ni hivyo. Ndio maana nataka Nihadisie mkasa kwangu mwenyewe ni wa ukweli kabisa, ili kila mtu ajue afahamu makubwa yapi nilokutana nayo katika umri mdogo wa miaka 19.
Unaongea kwa uchungu sana na unaongea kile kitu ambacho kinauma hata mtazamaji ambaye anatizama. Mimi binafsi mwenyewe najisikia kama huenda kile kitu ambacho umezungumza ni kwamba kinatoka moyoni mwako na kinaumiza kweli kwa vile ambavyo unazungumza.
Ni kweli ndugu mtangazaji, yani mpaka kukuita kuja kuzungumza nimejikaza, kwa sababu ni wewe mwenyewe unajua, bina ndugu watazamaji nao wafahamu, labda watanielewa nini unaongea au nini mimi nazungumza. Katika safari zangu za usichana kama nilivyosema, ni kwenye harakati zangu tu za hapa na pale, nikutana na mvulana ambaye anaitwa Juma, akanipenda na mimi nikampenda. Kiukweli kutoka moyoni alinionyesha mapenzi mpaka nikajikuta yani najisahau kama mimi ni binti mdogo, natakiwa nifanye nini nifanye nini. Lakini kutokana na yale mapenzi yaliyonionyesha, kwa kusema ukweli, ndugu mtangazaji, wewe acha. Basi Juma alikuwa ni mfanya, kwa sababu yeye alikuwa kanizidi kidogo. Ehe, yeye alivyokuja kwangu alikuwa ameniambia mfanya biashara ambaye anasafiri safiri, anaenda huku anaenda kule. Sababu na mimi pia nimempenda, sikuona haja ya kumhoji sana au ya kumuuliza sana, basi unafanya biashara gani, sijui nini sijui nini. Hayo yote mimi sikuangalia, niliangalia tu mapenzi ambaye ananipenda na mimi nampenda. Basi tukaanza maisha yetu, yani sio maisha ya kusema ya kuishi pamoja, maisha katika mahusiano. Ehe, basi ule bwana kwa kusema ukweli alikuwa anasafiri, akirudi analetea vizawadi, akienda mara vinguo. Si unajua tena sisi wasichana tena tunapenda mambo ile ya kuletewa mara vimaua, mara vikadi, mara mama umeletewa na mpenzi wako kinguo ndo kamuonyeshe mwenzio nimeletwa kinguo nini hivyo. Yani nilikuwa navimba mtaani kiasi kwamba kila mtu alikuwa ananuna. Nilikuwa yani najiona mimi ndo nimepata mwanamume, wenzangu wote wana matakataka, hawana wanaume wa kuwahudumia. Basi mapenzi yale yaliendelea, mpenzi wangu akienda mara anaenda Sauzi, bwana mpenzi wangu naenda Sauzi, sawa. Anaenda akirudi kama kawaida. Bwana mpenzi wangu naenda nani huko Uarabuni huko sijui huko Omani sijui. Aya, mimi sioje kwa sababu ili mradi anakuja mpenzi wangu ananijali, maisha yangu hivyo. Basi kafika hivi nikamwambia bwana mpenzi wangu inabidi uende nini ukajitambulishe nyumbani kwa sababu sisi tushazoeana, tushajuana. Ngamba basi twende ukajitambulishe nyumbani. Hakusita yule baba wa watu. Sasa basi twende nikajitambulishe, ila lolote likitokea nijulikane kwamba nini, kwamba ni mimi. Nikafurahi nikasema mpenzi si ndio huyo. Maana mtaani wanasema anakudanganya sijui huyo mtu mzima sijui nini. Nikamwambia mtu mzima hivi hivi, ili mradi ananijali mimi ananithamini, utu uzima wake kwani mimi nambeba mgongoni. Basi nikatoka hapa tukaenda hadi kwa wazazi. Tulipofika kwa wazazi tukaenda nikatambulishana. Wazazi wangu akakubali, lakini akasema itabidi huyu kwa sababu ni binti bado na anasoma, umwache mpaka asome masomo yake amalize, afu ndo mambo mengine yaendelee. Baba akakubali akasema haina shida, mimi mwenyewe sina haraka, nataka asome mpenzi wangu afikie hata chuo huko anapoenda, baadaye tuje tuoane akiwa na kazi yake nini hivyo. Basi nikasema yeye kweli huyu mwanamume ananipenda, mwanamume wa maana nimepata, nashukuru Mungu. Maisha akaenda hivyo hivyo, akija aleta zawadi nini, tumeenda. Sasa nikawa kwake, akanikaribisha kwake. Kusema kweli alikuwa hana mpenzi na yeye, nashukuru mtu mzima kama yule, lakini sikuoji. Kwa nini mtu mzima kama huyu hana hata mpenzi? Ndio kwanza mimi. Sikuoji hayo, nikaona sio ya kuojwa nini, ili mradi mimi kanipenda mimi basi natosha. Nikawa nafika kwake na tunapika, tunakula, mimi naondoka, yani silali yani. Ehe. Hivyo hivyo nafika kwake, lakini katika siku hizo ninavyoenda kwake nini, hajawahi kunigusa wala hajawahi kuniambia ni kuhusu mambo ya mapenzi, hajawahi kusema kwa kusema ukweli. Mimi nikasema labda bado ananiona, labda mimi huruma mdogo mdogo nikuwekwe kidogo. Lakini siku zinavyozidi kwenda, huduma vile zinavyozidi kuendelea, nikaanza mwenyewe kujibebisha sasa.
Sasa inakuwaje tena mpenzi, hata mpenzi wangu jamani hata asiniguse guse. Mimi ndo nakosa namfosi fosi, nagusa gusa, mara nimemchezea kidevu, mara nimemchumba vichunusi chunusi, mara nini. Lakini ule baba namuona yani ana hata yani ile amsha amsha kusema labda mpenzi wangu kanishika au nini, hakuna. Lakini yani kunionyesha yale mapenzi kama ninavyomuonyeshia mimi hana, yani mapenzi haya kusema yani ya kushirikiana hana.
Kuonesha mapenzi.
Kila siku hivyo hivyo najitahidi hivyo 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 hivyo. Ndugu mtangazaji, kwa kusema ukweli, la ya kuwa na mpenzi watu muonyeshane mapenzi. Sawa, mapenzi yale ya nje ananionyesha kununulia vitu nini, familia yangu kuijali, kuithamini, shida zangu ndogo ndogo ananitatulia. Lakini sasa tatizo ni hilo kwenye hayo mapenzi yenyewe ya kuimarisha hayo mapenzi, kwamba nikisema mimi ni mpenzi wangu, alikuwa kwa kusema kweli, ndugu mtangazaji, hanionyeshi.
Hadi ikafika ukajiuliza inakuwaje? Itakuwaje? Itakuwa hivi hadi lini?
Yaani nimejiuliza mpaka nikajiuliza tena. Yaani nimejiuliza mpaka nimejiuliza tena. Ikabidi sasa nikawa kwanza nina wasiwasi, alafu kingine kama kuna kitu nasema mbona huyu hivi, alafu kingine nasema yani si unajua kuna roho mbili, saa nyingine nasema inakubali, saa nyingine inakataa. Basi katika kwenda enda kwenda enda tumezoeana, miezi imekimbia, miaka imekatika, nikasema hapana, sio kweli. Mbona inakuwa hivi? Mbona huyu mwanamume mimi simuelewi, mwenzangu mbona sio kama wanaume wengine? Maana najua wanaume wengine hapo asingeniacha salama. Lakini kwa yeye nikashangaa, mbona kila nikimfanyia mapenzi hata kumtega tega mbona hategeki? Ana matatizo gani? Hapo ndugu mtangazaji, ndo nilipoanza sasa kustua, kwanza kumfuatilia mpenzi wangu. Ana matatizo gani?
Kuna nini?
Ana nini? Au kwa sababu au labda hastuki na mimi. Basi ndugu mtangazaji, kunipenda ananipenda tena sana tu, na ananihudumia sana tu, hadi familia yangu pia anaihudumia vile vile.
Lakini kuja kuangalia na kupenda.
Lakini sasa kilichokuja kunistua ni hiko, ndugu mtangazaji, bora nisingesema nimfuatilie kuliko na nilichokutana nacho. Ni mazito
Hadi ukajuta kumfuatilia.
sana. Yaani sijui nisemeje au sijui nianzaje. Ndugu mtangazaji, kuna siku, kwa sababu yule ni mpenzi wangu, kuna siku nikasema niende, sikumpigia simu wala nini. Nikasema sibi niende kwa mpenzi wangu leo nimfanyie surprise. Unaona? Nilivyoenda bila kupiga simu wala mawasiliano yoyote, nilivyofika kwa mpenzi wangu, kwanza ile sikupapalika ile moja kwa moja kugonga mlango au kufanyaje. Nikasema sasa subiri, si unajua sisi wanawake tuna ile kusema subiri, labda leo atakuwa na demu, leo nimfumanie. Sasa katika ile kupoteza muda kusimama nisikilizie labda, ndugu mtangazaji, kwa kusema ukweli inauma. Yaani inauma, inaniuma sana. Sijui hata nisemeje. Nikasikia sauti ya kike ndani ikiongea.
Ukasikia sauti. Ehe.
Nikajiuliza, itakuwa mpenzi wangu kanisaliti, kamleta mwanamke mwingine, kwani mimi kaniona mimi sifai au vipi? Mbona mimi ndo nilikuwa namlazimishaga tufanye mapenzi? Nini kilichotokea? Au kuna kasoro gani ambayo ameiona? Ikabidi nisikilizie bado, huku roho inaniuma, natetemeka. Nasikia halo, niambie, mpenzi wangu, vipi? Sijui ni mambo yale ya kimaba maba. Nikajipa moyo, nikasema subiria kwanza nisikilize mchezo mzima utakavyokuwa, nipate ushahidi kamili, hata nikiingia humu ndani nijue nafanyeje. Basi nasikia bado maneno yanaendelea, yanaendelea, yanaendelea. Ikafika kipindi nikashindwa kustahimili, ikabidi nigonge mlango. Kagonga kwa nguvu, kiki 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 kiki. Kasikia zile sauti imekata, mlango unafunguliwa. Ndugu mtangazaji, mlango ulivyofunguliwa, si unajua ile kitete, naanza kutafuta, naangalia. Ambe vipi mpenzi? Mbona hivyo? Mbona umekuja kama kwa jazba? Nikamwambia hamna, hamna kitu. Nikamuuliza ulikuwa peke yako?
Akaniambia nilikuwa peke yangu. Nikamuuliza kweli ulikuwa peke yako? Nilikuwa peke yangu. Nikamwambia haya sawa, kama ulikuwa peke yako. Basi yule bwana, mbona ukunipigia simu? Au mbona hujanitaarifu kama unakuja? Nikamwambia sasa mimi si mpenzi wangu muda wote nakaribia, au mimi sikaribishwi hapa? Ah, hamna. Yakafanyaje? Akanyamaza. Yule bwana ikabidi afanyeje, atoke. Basi mimi nikaoge, kumaliza hapo tupike tule ni kwa sababu umenistukiza, ni kwa sababu nimelala sijui nini. Na kweli alikuwa kavaa kipensi kisinglendi. Yule mwanamume akaondoka akaenda kuoga. Kwa kuoga, ndugu mtangazaji, mimi nikasema hapana. Huyu alikuwa anaongea na nani? Maana hiyo sauti ya nani sasa hii ya kike ya nani, ya kwake? Au labda alikuwa anaongea kwenye simu sauti ya mwanamke mwingine ananisaliti au vipi? Siku ya kwanza kushika ile simu naangalia hivi ina password, nikaipotezea nikaiacha. Nikasema ipo siku nitamfuma tu kama ana mwanamke, nikaipotezea. Siku nyingine nikaenda tena kwa mpenzi wangu. Nilipofika kwa mpenzi wangu tumeongea nini, akatoka akaenda kuoga. Alivyoenda kuoga ile simu, kwanza alikuwa anaongea na simu. Sababu ile simu zake anatumia video call. Akawa anaongea na simu. Yaani simu imeita ikakata haikupokelewa. Akaenda kuoga. Alivyoenda kuoga simu ile ikaita tena. Ilivyoita tena nikashikia ile simu ni video call kuangalia ni nini, ni mwanamume. Nikasema mwanamume mwenzie anataka nini, lakini nikapotezea. Lakini leo hakunipa, nikasema kwanza niangalie hapa hapa nilipopata nafasi hapa hii simu kufunguka hii ndo namaliza uchungu wangu wote, niangalie mwanamke alikuwa anaongea naye siku ile ni nani na ana nini ana nini. Basi mimi nikachukua simu ile katika kuangalia kwanza ile ndaa, nakuta mpenzi wangu kapiga kamweka mwanamume mwenzie kwenye Kasa, huyu ana udugu naye, mbona sijai kumuona katika familia? Kasema hapana, si unajua ile ukishika simu lazima unanogewa ile utafute sehemu zote. Nikaingia kwenye picha. Ndugu mtangazaji, nilichokutana nacho huko sio ya kusimulia.
Maumivu makali.
Yaani sio ya kuongea. Yaani sio ya kuongea. Sijui hata niongeeje. Sijui nisemeje kwa kusema ukweli. Ndugu mtangazaji, kumbe yule mwanamume anafanya, yani mimi sielewi.
Vipi anafanyaje?
Anafanya kumbe mapenzi ya jinsia moja.
Alikuwa ni shoga.
Alikuwa ni shoga. Mimi nilijua nimepata mwanamume kweli lijali kamili, lakini kumbe ni shoga. Ndugu mtangazaji, usiombe yakukute. Ya kusimulia tu ni hivi hivi. Basi kachukua ile simu huku natetemeka, machozi yananitoka. Kuna picha ambazo amepiga na mwanamume mwenzie wanabuswana. Nyingine amepiga ndo kama hivyo anafanywa kinyume na maumbile. Nyingine amepiga ameweka mkono hivi, kumbe kavalishwa pete ya uchumba kama tunavyovalishwa sisi wanawake.
Avalishwa pete.
Picha yani sijui hata nisimulieje. Inaniuma kwa sababu maisha yote yale tuliokuwa tunaishi na mpenzi wangu, raha zote zile, kuhangaika kote vile mpenzi wangu kumtegatega nini, kumbe ni shoga, nilikuwa sijajua. Imeniuma.
Hakuwa na hisia kabisa na wewe.
Alikuwa na hisia na mimi, na ndio maana kumbe ni shoga.
Na kumuona kabisa amevalishwa pete.
Amevalishwa pete na mabwana zake wote, kumbe huko anapoenda huko Sauzi ana bwana wa Kiafrika wa Kisauzi, huko Uarabuni ana bwana wa Kiarabu, huko ana yani huko kote anapokuwa anatembea, kumbe kote anaenda kwa mabwana zake, afu na wanaume ambao wana hela, wanaonekana kabisa wana hadhi, yani wana hela. Sasa naona sijui ndio hizo hela alizokuwa wanampa. Basi ndugu mtangazaji, mimi nilivyoona vile nikatetemeka kwa hasira. Niliona hata huko chooni anachelewa. Ikabidi nianze kumuita. Alivyokuja nikaanza kumuuliza, huku natetemeka nalia, sielewi nifanyeje, kwamba nimeze, nimtie kisu, nimuue au nifanyeje? Yani kwa sababu kanipotezea muda wangu nikiangalia, alafu nishajisifu, nishavimba mtaani.
Jinadi kwa watu.
Leo hii ananifanya. Ndugu mtangazaji, basi kilichotokea yule bwana akatoka chooni. Alipotoka chooni ikabidi mimi sasa niwe mkali nimuulize, hivi wewe kumbe siku zote miaka yote unanichezea, kumbe ndo huu uchafu unaofanya. Ikabidi nimtupie simu yake, yeye mwenyewe alistuka, hakuamini nilichokiona kwenye simu. Ikabidi tena ashuke, awe mpole, aanze kuniomba msamaha, aanze kulia, samahani, usinitangazie kwa watu, usinitolee siri yangu kwa watu, na kuomba mimi nilikupenda ndio, lakini ndio hivyo, na kuomba. Unaona, mimi nikawa bado na hasira. Si unajua ndugu mtangazaji, lazima uwe na hasira, uwe na jazba. Sikumuelewa. Yani sikutaka, yani hata yani aongee hata tone moja. Yani nitamani sijui nichukue kisu kama nimuue. Kwa sababu sura yangu nitaweka wapi? Familia yangu nitaiweka wapi? Yani nitaenda kuwaambia nini wazazi? Yule mwanamume alionichumbia labda ni shoga, watanicheka. Ndio nilichokuwa nafikiria. Basi yule mwanamume akaniplizi, akaniomba, akaniomba, akaniomba. Baadaye nikamwambia naomba unielezee ukweli, ilikuwaje kuwaje mpaka wewe kutokea kwenye hali hii, imekuwaje? Kabidi aanze kunihadisia yeye alivyokuwa mdogo, alikuwa anasoma boarding. Unajua shule za boarding hizi zina mambo mengi. Alivyokuwa anasoma boarding, kuna mwenzie alikuwa anafanya fanya hivyo. Lakini pia kingine, katika familia yake, mjomba wake pia alikuwa anamfanya hivyo, ndio ikasababishia mpaka yule mtu sasa kazoea hiyo michezo, mpaka kule shuleni akawa naye anaona ya kawaida.
Aise, mpenzi mtazamaji, tupo na dada yetu ambaye anaongea kwa hisia kali kutokana na kile kitu ambacho alikutana nacho. Ni mchezo fulani hivi ambao unaendelea kutokea, lakini pia bado unatokea. Anaongea kwa uchungu, anaongea kwa hisia, kwa maana kwamba kilimuuma kutokana na mtu ambaye alikuwa naye akiwa akijihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Baada hapo nini kiliendelea?
Baada hapo, ndugu mtangazaji, nikafikiria sasa sisi tupo kwenye harakati za kama hivyo uchumba, kashanijitambulisha kwetu, kashanitolea barua, tupo kwenye harakati za kuoana, inakuwaje nenda kuolewa na mtu wa namna hii? Watu wakijua labda familia nyingine tofauti na familia yangu na ya kwake, watatutazama vipi? Je, akija nikizaa watoto itakuwaje? Nawaambieje baba yenu ni shoga? Au nitawaambia nini? Sijaelewa ndugu mtangazaji. Nikaona moja kwa moja basi huyu mwanamume labda alinitaka mimi kimapenzi ili azibe ule uchafu wake anaofanya, aonekane kwamba ni mwanamume kamili, kumbe hajakamilika. Ilinuma, nikamwambia kwa hiyo sasa inakuwaje? Itabidi tuende kwa familia zote mbili, tuweke chini familia yangu, familia yake, aelezee na mimi nielezee kama vipi uchumba uvunjwe, tusioane tena, kwa sababu mimi ndugu mtangazaji nimempenda naye alinipenda, lakini kwa hivyo hapana, acha tu, kama riziki yangu ipo ipo itakuja, lakini sio hii.
Anawaza hivyo utakuwaje na vipi kuhusiana na watoto wenu ambao ulikuwa unatarajia kuzaa naye na
Siwezi tena kuendelea naye ndugu mtangazaji, na ndio maana tukachukua maamuzi, kaenda tukaita pande zote mbili, kabidi mimi nielezee, siwezi kuficha familia yangu, sababu mimi ndo nitakuja nitaumia, mimi ndo nitakuja nitateseka, so wao. Basi mzazi wazazi wangu nilivyoambia hivyo, na hawakuwa hawana jinsi, wakasema kwa kusema ukweli, kijana wetu tulikupenda tena sana na umetusaidia mengi, lakini kwa hivyo wewe kaendelee tu na mambo yako, mwanangu muache. Basi uchumba ukakatwa na ndoa tena hamna. Nilivyokuambia mtaani, yani mtaani kwenyewe nimehama.
ulihama mtaani? Yaani ulihama mtaani.
Aibu. Nimehama mtaani aibu kwa sababu nishajisifu. Ndugu mtangazaji, wewe niache mimi nitalia.
Pole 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 sana. Mpenzi mtazamaji, tupo na dada hapa ambaye Nadhani ni kitu sana na hivi kama ambavyo ipo. Umefikiria utafanya nini baada ya kutokea kwamba yule ambaye alikuwa anampenda yupo kwenye sekta kama ambavyo dada huyu alikuwa nayo? Inabidi umchunguze mtu wako. Dada, marafiki zako, nadhani uko na marafiki hawajawahi kukudokeza au majirani walikuwa hawakukudokeza kuhusiana na mwenendo wa mmeo?
Ndugu mtangazaji, kwa kusema ukweli, yule mwanamume kusema kwamba mambo alikuwa anafanyia hapa, hapana. Hizo safari zake alizokuwa anasafiri, kwa sababu kama angefanyia hapa mimi ningeambiwa au ningedokezwa, lakini alikuwa anafanya siri siri. Ni kitu ambacho mpaka mimi nimekuja kukigundua kwenye simu. Vile mashauzi yote nilokuwa nafanya, mambo yote nilivyokuwa navimba mtaani najiona mimi ndo mimi. Kama kungekuwa na kasoro basi mimi ningekuwa nishaambiwa tayari. Lakini huyu bwana ni msiri, alikuwa anaficha, yani mambo yake alikuwa anafanyia huko nje. Akija hapa ni mtu safi, akija hapa ni mtu safi. Na mimi kama nilivyosema mwanzoni, kilichonifanya mimi mpaka niweke ulakini kumfuatilia, vile nilivyokuwa mimi najibebisha na mtega, lakini mwenzangu wapi, kila nikimshikashika wapi. Ndio hapo nilipoanza kuona Lakini sikuipa nafasi sana ule ulakini mpaka hapo nilipohakikisha na macho yangu.
Kwa hiyo kumbe alikuwa hana hisia na wewe, yani hisia za mapenzi na mwanamke hakuwa nazo.
Alikuwa hana hisia, ndugu mtangazaji, kama ninavyosema. Si unajua wewe mwanamume ilijali kamili. Hivi mpenzi wako nikija nikikushikashika, wewe utakosa kupata taa ile. Lakini yeye kama vile ni damu kama imelala imepoa, kwa sababu kashazoea hayo mambo yake. Kwa hiyo yani kwa mwanamke anaona kama vile labda sijui anamsumbua au sijui anaonaje, sijui alikuwa labda huku mbele hakufanyi kazi, yani sijaelewa, kwa sababu yani namshika, najibebisha, namtega mpaka basi, lakini hakuna kitu.
Okay, kuhusiana na wazazi wake walikuwa walifahamu hili au walikuwa wanalifahamu lakini walikuwa wamenyamaza?
Kwa kusema ukweli, ndugu mtangazaji, siku ambayo tulivyoenda kuweka hicho kikao, ndo yani wazazi wake kwanza walipata mstuko mkubwa, hawakutegemea wala hawakutarajia kama kweli mtoto wao yupo hivyo.
Kwa nao walipata mshtuko kama ambavyo wewe ulipata?
Kama mimi nilivyopata mstuko, ninavyokuambia mpaka sasa hivi huyo mjomba wake alikuwa anamfanyia hivyo, mamake amepaniki, yani kasema, yani anapele, yani kasema japo kawa mtu mzima lakini alimharibia mtoto wake maisha tangia utotoni, hatokubali, lazima apande naye mahakamani na mfunge jela.
Okay. Vipi kuhusiana na hali yako wewe baada ya kuona kwamba ni mtu ambaye amekuharibia maisha? Vipi ulipata mwanaume mwingine tofauti na huyo baada ya kuwa, au uliendelea kuwachukia wanaume au ulikuwa unataka ujilizishe kwanza kwa mwanaume yote ambaye atakuwa anakuja kwako?
Ndugu mtangazaji, nadhani hilo pigo nilopata ni kubwa, hata wewe mwenyewe unaelewa, na mtu yoyote, hata watazamaji wanaonisikiliza pia wanaelewa. Wavae viatu vyangu, kama wangekuwa wao wangefanyeje? Mimi siwezi tena, yani kusema mwanamume ni muamini ile moja kwa moja, kwa kusema ukweli siwezi, mpaka nihakikishe kweli huyu mwanamume kweli lijali kweli, kama sio kama yule, alafu ndo. Lakini eti ile kuchukuana subiria ndoa sijui nini, kwa kusema kweli hapana. Ukiguswa na jani unastuka. Kwa hiyo bora mtu uone je show alafu ndo ujitumbukiza, lakini hivi hivi hapana. Ndugu watazamaji, nadhani wanaelewa na wanaonisikiliza pia watakuwa wamenielewa. Kama wangekuwa wao wavae viatu vyangu wangefanyeje?
Okay, nadhani haya mambo yapo, lakini pia wewe kwa upande wako ulifanya nini kumshauri aliyekuwa mume wako afanye nini kuepukana na hali aliyokuwa nayo, au uliamua kupotezea tu kwa sababu tayari kashakupotezea muda, lakini pia kashakudhalilisha kwa watu kutokana na kile kitendo ambacho amekifanya?
Ndugu mtangazaji, mimi niliongea naye kwa sababu alinionyesha wema mwanzo, alinipenda kweli na akajali familia yangu kweli. Nikamshauri tu aachane na hayo mambo, aende kwa mwanasaikolojia, yani kwa sababu akili yani kasha. Kwa hiyo yani aende kama vile yani kwa huyo saikolojia sijui Ajaribu yani kwanza akili yake ajaribu yani irudi katika kweli, yani ile kama mwanaume, yani irudi kama mtu wa kawaida. Kwa sababu tunajua hata kama msichana pia ukija ukibakwa utotoni lazima utakuwa ile kama akili yako, yani kila ukikaa utakuwa unalikumbuka labda ile kitendo au una yani kinakufanyia yani kama inakusumbua kidogo kwenye akili. Kwa hiyo na yeye nimemshauri aende akapate kwanza ushauri taratibu taratibu, atazoea tu, atakuwa tu mwanamume kamili. Kama huku kunafanya kazi atakuwa mwanamume kamili, lakini kama ndo hivyo basi asijihusishe tena, atafute hata kazi nyingine ya kufanya, amrudie Mungu, aende kama kanisani, msikitini, yeye ni Muislamu, aende msikitini, aonane na mashehe, omombe madua nini, Mungu atamsamehe, jua labda siku atakuja kuwa mwanamume kamili.
Na inawezekana kabisa.
Inawezekana, mbele ya Mungu hakuna kinachoshindikana.
Hili tatizo limeendelea kuwa kubwa sana kwa sasa, na kuna baadhi ya watu wanalia kutokana na hili tatizo baada ya kuona kwamba watoto wao wamebadilika, muonekano ambao walikuwa nao mwanzo si ule ambao wanao. Tunawashauri nini wazazi? Tunawashauri nini jamii?
Mimi nachowashauri wazazi kwa kusema ukweli, waanze kumchunguza mtoto akiwa mdogo. Ujue mabadiliko mzazi kama mzazi kwa mtoto, unamwona pale anapokuwa mdogo, lazima atakuwa na tabia zile hazieleweki. Na washauri wazazi kama wazazi, tuwe karibu na watoto zetu, sio wa kiume tu, hata wa kike. Tuwe karibu na watoto zetu. Sasa hivi kuna matomboi, si ndio sawa na wanaume vile vile. Tuwachunguze watoto zetu, tuwe nao karibu, tuwaangalie. Hata kama mtoto huko anasoma boarding, akirudi muangalie tabia zake zipo vipi. Jaribu kumweka mtoto karibu, maana unakuta wazazi wengine nao wakali, mtoto anashindwa, hata kama ana kitu chake anashindwa kukwambia kwa sababu ni mkali, huwezi ukamsikiliza, anaogopa nikimwambia kitu hiki mama atanichapa, mama atanifokea. Wazazi tusiwe hivyo. Kama unaona kama Juma mzazi wake angetambua tangia mwanzo, nadhani angemuokoa, asingekuwa hivi. Lakini alichelewa kuwa naye karibu. Mapenzi kwa watoto tuonyesheni ukaribu kwa watoto. Pia jamii pia naihusia, wasimhukumu mtu moja kwa moja kwamba yule bwana shoga ndo alivyo. Si hakuna, huwezi jua kama Juma kakutana na katika familia kabisa, hakuzaliwa hivi, mamake kamzaa vizuri, lakini karibika ukubwani. Mwingine sio kama yani kapenda, au mwingine anazaliwa na zile homoni za kike, lakini ile homoni ya kike sio tena kwa sababu ni mzazi natakiwa umfuatilie, mwisho wa siku ndio inatokea huko. Kwa tusilaumu jamani, wazazi tusimame kama wazazi na watoto zetu na jamii pia. Usimhukumu mtu, usimnyoshee kidole mtu, hujui nini kilimpata, nini kilimtokea. Zaidi zaidi tu ni kuwaonea huruma na kuwashauri.
Bwana mpenzi mtazamaji, tumemsikia dada yetu Bwana Halima baada ya kutoa mkasa wake, ameshauri kitu kizuri sana. Wazazi, jaribu kuangalia watoto wenu ambao mnaishi nao, lakini pia wewe mzazi una jukumu kubwa sana la kumlinda mwanao. Mlinde mwanao ili aweze kuishi maisha ambayo kama watu wengine unaishi, epukane na mambo mengine ambayo kama ambavyo imeweza kutokea kwa Juma. Ni kitu ambacho kimemuumiza sana, lakini pia amesimulia kitu ambacho kimemtokea nafsini kwake. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa tu maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe. Lakini pia kama una mkasa wowote, una kitu chochote ambacho kiliwahi kukutokea, basi usisite kucomment hapo chini, sema mimi na mkasa nipo sehemu fulani. Kazi yetu kubwa ni kukusogelea hapo ambapo upo, lakini pia utakuwa umefanya kitu kizuri sana kuwashauri, au utakuwa umefanya kitu kizuri sana kuonesha kwamba kuna baadhi ya watu watajifunza kupitia wewe, kama ambavyo dada yetu Halima ambaye ameweza kuonesha kile kitu ambacho kiliwahi kumkuta kwenye maisha yake. Ametoa ushauri kwa wazazi, yeyote atakayeweza kumsikiliza basi atafuata vile.